Dua zako huwa zinakubaliwa. Abdulrazak, omba hiyo dua iwe, alafu utakuja kuona maajabu katika hii dua.
Uso kwa macho na Young Africans kwenye robo finali.
Ndio utaona maajabu.
Mtambo
Maajabu ambayo alishindwa kutokea.
Wewe chana hiyo habari za nyuma.
Anapenda mambo ya nyuma sana wewe.
Wewe ndio umeanza. Na wewe ndio ukatukumbusha 5-1.
Anapenda sana mambo ya nyuma.
Unajua kile tulikuwa tushasahau, wewe ndio umetukumbusha.
Wilson, ulikuwa hapo kwenye kufuzu, mimi nataka nitoke hapo. Swali langu nataka nitoke kidogo hapo kwenye kufuzu.
Bado niko hapo hapo. Kama mkifuzu, Young Africans tayari wamefuzu na kanuni za robo finali ni timu za kundi moja peke yake ndo haziwezi kukutana. Lakini timu kutoka kwenye association moja zina uwezekano wa kukutana. Unasemaje?
Na
Kama
Utatamani kukutana na Young Africa
hapo ni kama Yanga atafuzu namba moja.
Eh?
Hapo ni kama Yanga atafuzu namba moja, ataongoza kundi, ndio
Yes, kama Young Africans atafuzu namba moja. Yes.
kundi ya.
kuna uwezekano wa kukutana na Simba.
Yeah.
Hakuna shida hata kidogo. Sasa hapo ndo mtamuona mnyama wa international.
Kwa yule mnyama wa 5-1 sio mnyama wa international.
Utamuona mnyama wa si nazungumzia Champions League hapa. Utatuona kaka. Wewe ombea hiyo dua iwe.
Kwa hiyo itakuwa sio mnyama yule.
Kama
Maana
dua zako huwa zinakubaliwa. Abdulrazak, omba hiyo dua iwe, alafu utakuja kuona maajabu katika hii dua.
Uso kwa macho na Young Africans kwenye robo finali.
Ndio utaona maajabu.
Mtambo
Maajabu ambayo alishindwa kutokea.
Wewe chana hiyo habari za nyuma.
Anapenda mambo ya nyuma sana wewe.
Wewe ndio umeanza. Na wewe ndio ukatukumbusha 5-1.
Anapenda sana mambo ya nyuma.
Unajua kile tulikuwa tushasahau, wewe ndio umetukumbusha Razak Majid. Acha mambo yako.
Sasa samahani Tigana. Mara nyingi mnapokuwa katika hatua hii ya mnasaka robo finali, wewe unafanya hamasa zako za mashabiki na nini, good, tunakupongeza sana. Lakini rais wa heshima huwa anakutembelea kambi, anaweka motisha kwa wachezaji na huwa inawaongeza hari sana. Nini kinachofanyika kwa sasa kwa namna moja ama nyingine?
Kinachofanyika ni hicho hicho, kila mtu kwenye eneo lake kuhakikisha kwamba anapambana kutengeneza hamasa kuanzia kwa mashabiki, na hamasa ya umuhimu zaidi ni hamasa ya kwa wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo hakuna shaka mara nyingi ama mara zote kabla ya mechi, yani siku moja kabla ya mechi, lazima uongozi wa juu uende ukaitembelee kambi kuzungumza na wachezaji na kuwakumbusha umuhimu kuelekea katika mechi husika. Sina hakika kama tajiri yuko hapa nchini, kama yupo manake ni kwamba leo anaweza kawa na session ya kwenda kuitembelea.
Mwenye timu yake, mmiliki wa timu, mwenye timu yake, mmiliki wa timu.
Yes, Mohamed Dewji Rabaika. Usiuliulie nyingi. Yaani kama ambavyo huwezi kumtaja Majizo mara nyingi bila sababu ya msingi. Na Mo usimtaje bila sababu za msingi.
Mimi sijataja Mo.
Moja umeshamaliza, mwenye timu yake imeisha hiyo. Kwa hiyo kama yupo nchini hapa atatembelea. Kama hatotembelea manake ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wanakwenda kuitembelea kambi. Na mara nyingi kama tajiri hayupo, Mohamed Dewji huwa anapiga simu pale, anazungumza na wachezaji, mambo yanakuwa ngapi.
Sasa huko nyuma alikuwa anakwenda kutembelea timu kama mwekezaji, alikuwa anakwenda kutembelea timu
Wewe unataka kunchimba.
tunamtazama hivyo. Sasa kama akienda sasa hivi atakwenda kutembelea timu kama mmiliki wa timu, atakwenda kutembelea timu kama mtu ambaye anakwenda kuzungumza na timu yake.
Sijaelewa swali.
Swali langu jana, kulikuwa kuna taarifa ambayo imesambaa sana kuhusiana na Mohamed Dewji.
Uweze kucomment taarifa alozungumza rais wa heshima. Fuata protocol Abdulrazak. Twende swala la mechi.
Subiri kidogo, samahani.
Ndio
Maana
Amezungumza Mo.
kashali kacha tena hivyo, utarudia tu Abdul Razak.
Nikaelezee maelezo aliyozungumza Mo wewe.
Unaona? Yaani ndio kashali, umeelewa? Yaani hapo tutakesha. Sekunde zinakimbia. Yes, tuko hapa mwana michezo.
Bana we.
Huyu amebaki nini wewe? Yaani hapo ndio maana nasema utarudia hilo swali mara mbili. Yaani kwa maelezo ya Ahmed Ally hawezi kutolea ufafanuzi.
Yaani Majizo azungumze huko. Alafu wewe Abdulrazak uje uanze kutoa maelezo. Wewe. Utarudi Kasibanti.
Kweli Ahmed, unapozungumza Majizo na kuelewa ndio mmiliki na anafahamika siku zote.
Basi mimi nielewe.
Sasa tabu kidogo hapa ya Simba ni kwamba watu walikuwa na wengi wao walikuwa wanaamini uwekezaji bado unaendelea na bado Mo sio mwenye timu, sio mmiliki wa Simba. Ndio hiyo kauli yako kama afisa habari wa Simba.
Sio mmiliki wa Simba ni nani sasa?
Mwekezaji.
Ambao mchakato ulikuwa bado unaendelea.
Kwa hiyo ukiwekeza kitu kinakuwa sio chako.
Bana, baada ya mapumziko mafupi tutarejea hapa mwanamichezo. Asante kwa kuwa nasi. Hizi Ahmed umekuwa ukizifanya katika mashindano kama haya ya kimataifa, lakini hata kwenye mashindano mengine. Na safari hii pia kuwafuata Jwaneng Galaxy ama kwenda kuwakabili Jwaneng Galaxy, bado umeendelea kufanya hamasa, na leo mlipaswa kuwa Mbagala.
Kwa mujibu wa ratiba leo tulikuwa tukakiamshe Mbagala, Rangi tatu pale na Zakem waga panaitika sana mnyama akifanya shughuli zake pale.
Mbagala.
Lakini kutokana na msiba huu ambao taifa tumeupata, basi tunalazimika kusitisha zoezi zima la hamasa na badala yake tutaendelea kuuza tiketi za hapa, kuuza tiketi, lakini hamasa ile ya watu kwenda kufurahia kucheza ngoma na mziki kwa leo tumesitisha, hazitokuwepo.
Hazitokuwepo.
Lakini hizi ambazo umeshafanya so far, kwa sababu ulikuwa Keko, jana nilikuona kwenye mwendo kasi Ubungo na wapi kote unapita huko na huko, zinatoa picha gani kuelekea mechi ya kesho?
Mwendo kasi.
Zinatoa picha nzuri sana. Kwanza watu wanapojaa kwenye hamasa inatuma ujumbe kwamba watu wana imani na timu yao, na pale pale kunakuwa kuna mauzo ya tiketi ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo na watu wengine ambao wako mbali wakiona wanasema kumbe wana Simba wenzetu wanajitoa namna hii kwa ajili ya timu yetu, basi ngoja na sisi tuwaunge mkono kwa kwenda uwanjani. Hamasa ambayo tulifanya siku ya Jumatano, ambapo tulianza maandamano kuanzia Karume pale kwenye tawi la Karume Unstoppable, tukatembea kwa mguu mpaka Chang'ombe maduka mawili kwa kina Tono Shankome, tukafurahia sana pale, jambo likaenda vizuri kweli kweli. Jana Alhamis ikawa ni hamasa ndani ya mwendo kasi, ambapo tulikodi mabasi ya mwendo kasi tukatoka gerezani Kariakoo pale tukaenda zetu mpaka Mbezi stendi ya Magufuli, na Mbezi mwisho pale stendi za magari madogo, tukafanya balaa kubwa sana. Baada hapo tukarejea. Kwa hiyo zile hamasa huwa zinakupa picha halisi mechi hii kwenye upande wa mwamko wa mashabiki umekuwaje, na ndio maana hata ukiangalia mauzo ya tiketi yanakwenda vizuri kutokana na hamasa hizi ambazo tunazifanya. Leo ilikuwa tukahitimishe hamasa Mbagala, lakini kwa sababu ambazo nimezitaja hapo awali na kila Mtanzania anazifahamu, imetulazimu kusitisha zoezi hilo na badala yake watu waendelee kununua tiketi na tukiendelea kufanyiana hamasa wenyewe kwa wenyewe, tawi kwa tawi, mtu kwa mtu. Yani katika tawi hakikisheni mnamhimiza yule ambaye anaonekana hana mpango wa kwenda uwanjani na kumsisitiza anatakiwa kwenda uwanjani kwenda kuipeleka Simba yake robo finali.
Sawa, kocha Tigana, ulikuwa na swali kwa afisa habari?
Naam. Hapana, kwa hapa ni kazie kwenye swala la hamasa ambayo alikuwa anaifanya.
Okay.
Ilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho kingeweza kuongeza eneo la ufundi wa mchezo. Mchezo wa mpira wa miguu unafundishwa kwenye vitu vitatu. Cha kwanza ni physical fitness, kwa maana kumwandaa mchezaji kuweza kupokea mambo ya kiufundi na nini, kwa maana utimamu wa mwili. Lakini katika mambo hayo ukitoka hapo unakuja mbinu na ufundi ambao ni jinsi gani ya kucheza, pattern na nini, lakini kuna kitu cha saikolojia. Sasa saikolojia ya mchezo inaendana na hii motivation kwa mashabiki. Kwa anachohamasisha yeye ni kitu kizuri sana. Mimi nilikwenda mbali nikagundua moja ya factor ambayo inaweza kuwapa Simba ushindi, ukiacha ubora wake wa kiwanjani, inaweza kuja kwenye nafasi ya mashabiki. Kwa tamaduni za Afrika hakuna mashabiki watakaofika 300 kusafiri kutoka Botswana kuja kuanikiza hapa. Kwa hiyo mkiwa wini kwenye namba ni faida kubwa, kwa sababu population density ya Botswana ni watu 2,657,352. Yani ndio taifa zima the way walivyo kwa sensa ya mwaka 2026. Maana yake kiwanja chao kikubwa kinachukua watu 25,000, lakini rekodi zinaonyesha watu 8,000 ndio huwa wanaingia, 6,000, 5,000. Kwa hiyo wanaweza kufika hapa wakapigwa ganzi au mshangao kwa vibe la mashabiki. Kwa wanachokifanya ni kitu muhimu sana, na mashabiki wa Simba wajitokeze kusapoti timu, watakuwa wameshiriki kwenye ushindi wa timu.
Yeah. Kama imeshazoeleka hivyo kwamba mashabiki wanajaza uwanja, kwa
Naam.
Na
safari hii wafanye hivyo hivyo ambavyo wamezoea kufanya,
Haswa kwa sababu ya taifa hilo ambalo wanacheza nalo pia.
sawa. Semaji bwana, wenzenu watani wenu Yanga wamekuwa na hiyo Baka Day, Pacome Day ambayo imewalipa kwenda mpaka robo finali ya mwisho. Wao ulitangaza.
Inonga mgeni rasmi, lakini huko nyuma ilikuwa ni Kibu mgeni rasmi, lakini hii ya kwako ya mgeni rasmi kama vile uisisitizi sana, yani unaiacha tu. Kwa nini? Mbona ni kama nzuri mgeni rasmi na atakuwepo?
Atakuwepo. Sisi sio big deal sana kwetu, na tumeamua kuifanya hivyo isiwe big deal sana, yani isiwe issue sana. Tunaitangaza tu hivyo alafu tunaiacha, hatuipatilizi. Tunasemaga hivyo watu wa Tanga, yani hatuihengi hengi, yani tukisha tangaza mgeni rasmi huyu basi tumemaliza namna hiyo. Kwa hiyo sio issue kubwa sana ya kwanza kuvimba macho.
Sawa.